Takwimu zaidi zinaonyesha Julai 2013 hadi Juni 2014 kesi 189, mwaka 2015 ni kesi 299 na Julai 2015 hadi 16 ni kesi 401 zilizoripotiwa.
Baadhi ya watuhumiwa sasa wamepatikana na hatia ya kufungwa jela kwa makosa ya ubakaji, kulawiti, kumpa mimba mwanafunzi, shambulio, kudhuru mwili, kutorosha mwanafunzi, kutekeleza familia na wengine kuhukumiwa kulipa faini kwa makosa ya kushindwa kupeleka mtoto shule. Mfano, kwa kipindi cha Julai 2013 hadi Juni 2014, jumla ya kesi zilizoripotiwa polisi ni 189.
Udhaifu wa sheria, adhabu ndogo hutolewa kwa makosa ya ubakaji na ulawiti. Watuhumiwa wakikutwa na hatia hulipa faini ya shilingi 20,000, 30 na 50. Hii ni changamoto.
Hata sheria za nchi zinaruhusu watoto walio chini ya miaka 15 kuolewa. Kwa mfano sheria ya ndoa ya mwaka 1971. Kwa hiyo tunapambana katika nyanja nyingi, tunapambana katika nyanja za kimila, kiuchumi na kiutamaduni. Lakini pia sheria za nchi zimekuwa kikwazo sana. Na si sheria ya ndoa tu hapa tumefanya mfano tu, lakini pia tuna sheria ya makosa ya jinai, Penal Code chapter 16.
Ukiangalia kwa kesi zilizopokelewa chini ya ofisi ya ustawi wa jamii wilaya Geita za watoto waliopata manyanyaso ni 79 na kati yao 7 ni za ubakaji na waathirika wakubwa ni watoto wa kike.
Hapa kwa Geita ni kubwa sana. Ni kubwa kwa sababu matukio tunayoyapata ni mengi mno ndani ya ofisi zetu, na tunapokwenda kwenye jamii kule pia tunakuta unyanyasaji ni mkubwa. Na nikianza kwa mfano swala zima hasa la aina za unyanyasaji. Unyanyasaji ambao mara nyingi ukijitokeza sana hapa ni ule tunaita physical, kwa maana ya kwamba watoto wanapigwa, wanachomwa pasi, wengine wanachomwa moto, wengine wanafika mahala fulani wanatendewa unyanyasaji wa kuzuiliwa hata kwenda shuleni.
Shirika la Plan, moja ya kazi yake ni kupinga ukatili kwa watoto, linatoa vifaa mbalimbali kwa polisi vyenye thamani ya shilingi milioni 57 vitakavyowezesha kufuatilia matukio na kutunza takwimu za matukio ya ukatili.
Tulipata mradi wa kuweza kuwasaidia watoto kutoka katika mazingira hatarishi, hasa hasa katika maeneo ya migodini. Wote ambao mnajua kwamba mna watoto, hakuna sehemu ambapo unaweza kusema kwamba mtoto wangu yuko salama akiwa nyumbani, akiwa mazingira ya kutoka nyumbani kwenda labda shuleni, na akiwa katika mazingira ya jamii iliyomzunguka. Kwa hivyo inaonekana kwamba tufanye jitihada za kuweza kuongea na wafadhili tuweze kusaidia kuelimisha angalau wale wanaofanya kazi migodini waweze kuwajali watoto.
Jamii imetakiwa kuunga mkono serikali kutokomeza vitendo hivi.
Watoto walioathirika na tatizo hili sasa watawezesha ikiwamo kurudishiwa mashuleni, familia zao kuwezeshwa kujikimu kiuchumi na jamii kuelimishwa juu ya sheria na sera za haki za watoto.